Mnyama,
Naam, karibu bwana.
matokeo ya mechi umeyapokeaje? Umekutanisha kati ya Mashujaa na Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika.
Kwanza kwa jina naitwa Bwana Salum Chuma, ni katibu mkuu wa tawi la Simba Fans Wekundu wa Vingunguti. Karibu sana ofisini kwetu. Lakini nikizungumzia kuhusu swala zima la matokeo ya mechi ya leo, kifupi tumeridhika kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kuvuna alama tatu. Mambo mengine tunayaacha, yale mapungufu ambayo yameonekana ni kazi ya mwalimu. Yeye sasa ana wajibu wa kuona mapungufu yako wapi, wapi kuna sehemu ya kuongeza na wapi kuna sehemu ya kupunguza. Lakini in short ni kwamba kwa matokeo sisi tumeridhika, hatuna shaka na jambo hilo.
Ni kweli kwamba kazi ya mwalimu ni kuangalia makosa yako wapi na kuyarekebisha, lakini wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club, ni sehemu gani ambapo kikosi chako kwa siku ya leo hakijakuridhisha?
Bado kwenye eneo la striker bado haijawa ya kiwango kikubwa, lakini naamini kwamba wachezaji ni wageni na wamekuja kwenye ligi ngeni, wamebadilisha mazingira. Hata kama utakuwa uko bora, lakini hauwezi kukiki muda huo huo kaingia kwenye nani. Kwa hiyo sisi bado tuna imani nao, sisi tumewakabidhi imani, wao watulipe mafanikio inshallah kwa uwezo wa Mungu kwa siku zitakazoendelea hapo baadaye.
Fredi Michael ameingia kipindi cha kwanza, dakika 45 zimetosha kuonyesha kiwango chake. Ni kweli kwamba ni mchezaji mgeni, mechi yake kama ya pili ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama mwanachama, wewe unafahamu mpira, kiwango chake umekionaje?
Ukitizama kwa haraka haraka katika mechi mbili hizi unaweza ukaona kwamba hana kitu cha kukuridhisha, lakini ukimtizama mikimbio yake na namna anavyokaa na mpira na anamiliki mpira, unapata picha kwamba anacho kitu, kwamba anaweza kutuofa jambo lolote na wakati wowote. Isipokuwa inaonekana ni mchezaji ni striker anayependa kucheza nyuma ya mtu. Yaani kama utakuwa ulifuatilia mechi za nyuma huko au wachezaji wengi wa nyuma, ana mifumo kama ya Chris Mugalu, kwamba ni mchezaji anaweza kukaa na mpira, anaweza kutulia na mpira. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kuwa nyuma yake, kwamba aidha ampe amalizie. Na hata ukiangalia katika rekodi zake ameonekana kwamba ana nini assist nyingi, kuonyesha kwamba sio mchezaji tu wa kufunga bali ni mchezaji pia wa kuweza kutengeneza. Kwa hiyo ni striker wa aina hiyo. Kwa sasa hivi sio striker kwamba ukimpa utegemee muda huo afunge. Lakini ukiangalia safu ya mbele pale bado tuna wachezaji wengi wageni. Kwa hivyo mwalimu anajaribu kubadilisha, leo huyu kesho huyu, kutafuta ni mchezaji gani ataingia kwenye mfumo kwa haraka haraka. Lakini so far kwamba tuseme wachezaji wote ni wazuri na ligi bado tunaendelea kuvuna hizo alama tatu. Inshallah tunafikiri mbele huko tutakuja tukiwa tuko bora zaidi.
Wachezaji wote ni wazuri bila shaka, lakini ni mchezaji gani ambaye leo nasema wewe nafsi yako ameikonga kweli kweli?
Kwanza sisi watu wa Vingunguti tuna changamoto ya umeme, na nafikiri tuliangalia mpira dakika chache sana. Baada ya hapo maana yake tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tunasikiliza kwa kutumia redio. Kwa hivyo tunategemea marudio saa 2 ili sasa tuweze kuona kwamba ni eneo gani nzuri, kwamba lilikuwa wamecheza vizuri wachezaji wetu. Lakini kwa sasa hivi tu kwa ujumla wake tumelizika kwa matokeo tuliyoyapata. Kwa hivyo labda baada ya saa 2 kuangalia ndo tunaweza sisi kwa sisi binafsi watu wa Vingunguti tulikuwa na changamoto ya umeme. Kwa hiyo hatukuweza kuangalia dakika zote na kugundua nani alicheza kwa kiwango kizuri na nani alicheza kiwango ambacho hakiridhishi.
Ni kweli haujaweza kuangalia mpira kwa dakika zote, lakini kwa dakika ambazo umeziangalia ni sehemu gani ambapo nadhani Simba mlikuwa imara sana na wapinzani wenu walikuwa wana udhaifu, au nyinyi sehemu gani ambapo mlionyesha madhaifu na wapinzani wenu walikuwa imara?
Nafikiri mwanzoni pale ulivyoanza mpira tulionekana kiukweli tunapata nafasi nyingi pale mbele, lakini hatuwezi kuzitumia zote kwa wakati. Nafikiri mwalimu aliona kuna maeneo yalipaswa yabadilishwe, aidha kumbadili mmoja kumpeleka upande mwingine. Lakini yote kwa yote tuseme yeye ndo alikuwa anajua, inawezekana mifumo yake ilikuwa inahitaji uchezaji wa namna hiyo. Kikubwa sasa hivi sisi all in all tungelaumu kama tungekuwa tumepoteza alama tatu. Kwa sababu tumepata alama tatu, sisi hatuna cha kucomment chochote isipokuwa tutasubiri mechi zijazo ili tuweze kuangalia kwamba timu yetu inachezaje. Lakini kwa sababu tumepata matokeo, sisi tunashukuru Mungu.
Alama tatu mmeweza kuzifanikisha mchezo wa 11, mnakuwa na jumla ya alama 26 nyuma ya mpinzani wenu Yanga Sports Club ambaye yeye ana alama 31, amecheza michezo 12, yupo nafasi ya pili, wewe upo nafasi ya tatu. Mbio za ubingwa wa ligi kuu msimu huu unazionaje?
Mimi kwanza ninapozungumzia mpira, pamoja na kwamba tunacheza ligi moja, lakini sipendi kumzungumzia sana Yanga kwa sababu Hii ligi ni kama mbio za relay. Yeye atakimbia, atafika mahala, atachoka, watu watamsaidia kijito, ataelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tumefocus sana kwenye mechi zetu. Yeye amecheza mechi nyingi zaidi kuliko sisi. Sisi tuna nyuma mechi moja na yeye. Kwa hiyo tunaamini mbio za ubingwa, sisi ubingwa mwaka huu 2023-24 kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu, sisi tutatangazwa kuwa mabingwa inshallah.
Sehemu gani ambapo au kitu gani kinakutia jeuri ya kusema kwamba ubingwa msimu huu insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatangazwa kwenda wekundu wa Msimbazi Simba?
Bila shaka kwa Mungu hakuna jambo gumu. Hakuna jambo zito, kila jambo linawezekana. Timu ile ilivyosajiliwa, dhamira yetu na malengo ni kwamba lazima tuwe mabingwa ligi kuu. Tukirudi kwenye kuangalia, ukimzungumzia mpinzani wetu, tayari ameshaanza kuyadondosha makombe. Alikuwa bingwa wa ngao ya jamii, watu tumeshachukua, tumetia kabatini, tumekwenda Mapinduzi, sisi hatukufanikiwa, lakini na yeye pia hakufanikiwa. Maana yake inaonyesha ni kwamba anakwenda anaondoka kwenye kuyamiliki yale makombe, yanarudi kwa wenyewe wahusika. Sasa na sisi mwaka huu tunaamini kwa kubwa wa kikosi chetu, kwa ubora wa timu tuliokuwa naye na mwalimu tuliokuwa nayo, sisi tuna hakika mwaka huu tutakuwa mabingwa.
Mchezaji gani ambaye siku ya leo ulitamani sana azifumanie nyavu za Lake Tanganyika?
Aisee, nilitamani sana nimuone Jobe anaingia tena kambani, lakini kwa sababu muda aliopewa ni mchache, kwa namna nilivyokuwa nasikiliza kwenye redio, lakini ukisikiliza kwenye redio unasikia kwamba kuna vitu alikuwa anavifanya. Mimi naamini washabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa Simba, tuendelee kumpa muda huyu mchezaji, lakini pia kwa ujumla wote wachezaji wetu wageni tuendelee kuwapa muda, tutafikia pale tunapopataka.
Kiwango cha Babacar Sarr katika dakika za kipindi cha kwanza ambapo wewe ndio umesema umeangalia mchezo, umekionaje? Na pia Amini Hussein Kazi, viwango vyao umevionaje?
Babacar Sarr amecheza vizuri. Amecheza vizuri sana, hata kwa kusikiliza kwa redio, hata kwa kuangalia hizo dakika chache amecheza vizuri. Sisi hatuna shaka na yeye kwa sababu ana uzoefu mkubwa, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na Babacar Sarr. Lakini tukimzungumzia bwana mdogo Kazi, nafikiri ndo tutakuwa tumeanza kuzalisha vipaji vipya vya mabeki central defender. Ni mchezaji mzuri sana. Tukiacha haya mambo ya unazi wa Simba na Yanga na nini, tuzungumzie tu kiwango alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba sisi tumefanikiwa kupata mchezaji mzuri, kama vile ambavyo unaweza tukasema Yanga wamefanikiwa kumpata Baka, mchezaji mzuri sana, ni beki mzuri mno, umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunaamini kwenye upande wetu tumetengeneza kizazi ambacho kitakuja kutuofa kwa siku za baadaye. Kazi ni mchezaji mzuri sana. Kwa leo hii hata tukisema Baka, tunafikiri ziko tetesi zinaendelea huko, huenda akaondoka Baka au akanunuliwa, sione kama tutakuwa na pengo kwa namna anavyocheza bwana Kazi.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu kwamba umeweza kushuhudia mchezo ambapo umemaliza dakika 90 na kuweza kupata ushindi wa goli 1-0, lakini ushindi huu haujapatikana kwa dakika za open play. Umeweza kupata ushindi kwa kupitia mkwaju wa penalty. Unadhani ni sehemu gani ambapo imewasababisha nyinyi kuweza kushindwa kupata goli kwenye open play na mmeweza kupata ushindi kwa kupitia mkwaju wa penalty?
Sisi kwanza hatujashindwa. Ukiona timu inasababisha makosa maana yake inashambuliwa, na ni kwamba tumewashambulia. Kwa hiyo unapoishambulia mpinzani wako, unapomshambulia unamlazimisha kufanya makosa. Anapofanya makosa, iwe umemfunga kwa free kick, iwe umemfunga kwa penati, iwe umemfunga kwa namna yoyote, maana yake kama ingekuwa nyinyi hamfiki kwenye eneo lake, hamwezi kupata penati. Maana yake mpaka mmeweza kupata penati, maana yake ni kwamba mlikuwa mna force na mnafika kwenye eneo. Kwa hivyo kwa uzoefu na ukubwa wa timu ya Simba, wa timu ndogo kama ile lazima tu itacheza makosa kama hayo ambayo sisi tumewaadhibu. Kwa hiyo kwetu sisi tunahesabu alama tatu tumezipata kwa namna yoyote. Kilichotupeleka Kigoma ni kwenda kuchukua alama tatu. Ingekuwa kwa penati, ingekuwa kwa kufanyaje, ili mradi tupate alama tatu, na ndizo zimetupeleka kule Kigoma na tumezipata inshallah kwa uwezo wa Mungu, tunashukuru alhamdulillah.
Watu wa Kigoma walikuwa wanatamba sana na kusema kwamba Simba hatoboi, sio Simba tu, timu yoyote kutoka Dar es Salaam ikienda pale haitoboi, lakini nyinyi leo mmeenda kuwathibitishia kwamba mmeweza kupata alama tatu ndani ya Lake Tanganyika. Una nini cha kuwaambia?
Mimi nawasihi kwanza, unajua mpira ni mchezo wa wazi, wasiwe na maneno mengi kabla ya mechi yenyewe haijaanza. Haya maneno wamezoea kufanya dada zetu kwenye mambo ya mipasho huko, mtu anazungumza mapema kabla. Sisi nizungumze katika vilabu vya Tanzania, Sisi ndo icon yao, wanapaswa kujifunza vitu vingi kupitia sisi. Lakini timu zote zitakazokutana zikitarajia kukutana au zimekutana, ukiwaambia kuhusu Simba watatamba na maneno ni mengi sana. Nafikiri ukubwa wetu ndo unasababisha wao wanatamba. Kwa hiyo all in all kwamba sisi tumewaadhibu kutokana na maneno yao. Wao wanaamini zaidi kwenye mambo yale ya bibi, sisi tunaamini zaidi mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tumeonyesha uwazi wetu na ubora wetu, tumepata matokeo. Kwa hiyo bila shaka sisi sio yeye tu, tumejiandaa, kila atakayekuja mbele lazima tuvune alama tatu ambazo ndizo zitakatufanya sisi tuwe mabingwa.
Umejiandaa kila atakayekuja mbele lazima uvune alama tatu kuelekea michezo yenu ambayo imesalia, lakini pia tunamalizia kwa kuzungumzia mechi yako dhidi ya Azam. Unaizungumziaje hiyo mechi? Unatarajia nini kifanyike ili muweze kupata ushindi mnono kwenye mechi hiyo na kuweza kuondoka na alama tatu kama ambazo umeondoka nazo leo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika?
Bana, mechi na Azam ni mechi ngumu kwa sababu kwa sasa hivi kizungumzia mpinzani kwa mpira kwa ligi ya Tanzania, Simba mpinzani wake ni Azam. Yanga amebaki kuwa mtani wetu wa jadi. Kwa hiyo hii ndo dabi tunayoiona sisi inakwenda kupigwa na Azam. Ni mechi ngumu, tuwe wazi, ni mechi ambayo inahitaji wachezaji wawe wamejijenga kiakili, ni mechi ambayo wao wanaitamani na sisi tunaitamani, lakini sisi tutatumia ukubwa wetu pamoja na wao. Tunajua wana wachezaji wazuri wamewasajili katika dirisha dogo, na sisi tumesajili wachezaji wengi tu kwenye dirisha hili. Naamini kwamba atakayejipanga vizuri atakwenda kuvuna alama tatu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.